Media baada ya kumalizana na Mwarabu wa Simba Sports Club kutoka hapa kijiwe pendwa cha Mwembe Yanga, sasa ni zamu ya John Mangia, komando wa Simba Sports Club. Huu uzi uliovaa Mangia, nakumbuka mwaka gani? Kidogo kumbukumbu imetoka kitambo kidogo wa Simba Sports Club mnyama.
Yaani wa 93, 93, 98 ndio jezi.
Lakini hapa katikati 2000 waliurudia tena huu.
Hii jezi nzuri.
Ulichezeka kama mtani jembe kama sikosei, uzi kama huu. Hatari, unao mpaka leo.
Sasa mimi kumbukumbu mimi kumbukumbu nazo jezi nikinunua mimi situpaji.
Alikupa babu. Wewe ulinunua shilingi ngapi?
Ninunua shilingi 15,000, siwezi kutupa mimi.
Mwaka gani?
Mwaka 99.
1599.
Hey, si bei ya kutupa tu.
Ah, Mangia. 99 tunaambiwa jezi zilikuwa shilingi 2000 tu.
Amna bana. Maneno ya watu bana wewe.
Eh?
Maneno ya watu kunekaa bana wewe.
Mangia.
Maneno ya mkosaji hayo bana kunekaa.
Ulipakulia.
Maneno ya mkosaji hayo. Ukiona mtu anazungumza uongo ajui jambo ufanyie research. Watanzania wengi wakizungumza kitu haifanyii research. Wao wakisikia jambo wanasema mpaka mtaa 10.
Mangia, najua wewe ni komando la Simba Sports Club. Simba ilipo katika ardhi hii ya Tanzania wewe upo, lakini nashangaa Simba yuko Zanzibar mpaka sasa hivi. Leo siku ya Ijumaa majira haya ya saa 4 kasoro bado uko hapa Mwembe Yanga. Unafanya nini wewe?
Ninakwambia naondoka kesho.
Eh?
Naondoka kesho. Kuna kazi pana malizia, tunaondoka kesho.
Kazi gani umalizia wewe Mangia?
Kazi ziko nyingi.
Ah, wewe kama Mnandi nauli hauna.
Ah, wapi? Mimi sikosi nauli. Wewe ni juzi unaona kuna uzinduzi juzi.
Eh?
Wa mdhamini mkuu hujaona? Wewe kuna Omar Masirali, viongozi kibao. Wengi wanaondoka leo, wengine kesho.
Lakini wewe sijakuona.
Mimi sijaenda, lakini sijaenda.
Eh.
Epo ni bwana na kazi.
Lakini hata hii safari ya Zanzibar uendi.
Kwa nini nisiende?
Mbona uko hapa mpaka sasa hivi nauli huna? Sema tukuchangie.
Nauli sasa kwa nini nisiende? Akati nauli Simba ananipa nauli.
Nandi kaniambia anaumwa.
Kwa hiyo anauma kweli, anauma kweli wiki nzima. Si mvua hizi, mimi hapa nauma kifua. Sasa hivi naendelea, nashukuru Mwenyezi Mungu naendelea vizuri. Tangia mechi ya Mwarabu ile tushinde goli 2-0.
Almasri.
Ipo naumwa, yuko uwanjani lakini mechi ya KMC Jumapili nakwenda kuangalia. Ndio maana sitaki kufanya mahojiano na mtu yote. Sauti paitoke, hali mbaya, mafua makali. Ni msimu kila mtu anaumwa sana.
Mangia, mnaenda kucheza na Stellenbosch mechi ya hatua nusu finali ya mkondo wa kwanza katika uwanja wa Amani Complex. Kwanza kwa jinsi ulivyowafuatilia Stellenbosch, unaona mechi itakuwa ya aina gani katika dimba la Amani Complex?
Kwa jamaa Stellenbosch wako vizuri, sio kama Marumo Gallants.
Eh?
Sio kama Marumo Gallants. Marumo
Sasa kwani mimi nimekutajia Marumo, nimekutajia Stellenbosch hapo.
nini mango kwamba hivi. Sio kama Marumo Gallants ya PSL. Kashuka daraja, kashinda nusu finali, kashuka daraja, lakini huyu kwa nafasi ya tatu, kashinda juzi, iko nafasi ya 4. Goli 1-0 kamfunga Amazon, kapata nafasi moja, yuko nafasi ya tatu. Kwa hiyo bado haiko vibaya sana. Akishinda mechi 7 zote tubakia, huona kapata nafasi ya pili.
Hilo wewe likuogopeshi?
Ndio maana kama namheshimu.
Lakini umuogopi.
Namheshimu. Matokeo mpya dakika 90 zitaamua. Kila mtu anashinda nyumbani kwake. Yeye kajaliza Tanzania na mimi sitamwacha. Kama hivyo kufa Masiri, Kaizer Chiefs Orlando, huyu sitamwacha.
Nje ya maiki umeniambia unampiga Stellenbosch goli 3, lakini kuingia katika tumwasha maiki hapa kidogo, John Mangia umeanza kupata uoga. Unasema
Nimekwambia Salumu, mimi ondoa shaka, mimi nakwenda fainali kwa kishindo Jumapili. Hiyo ni mtoko wa Pasaka njema. Vaa jezi zako nyekundu, jezi nyeupe. Pasaka njema hiyo. Saa 10 kamili kule kile ushakula biriani yako, kaa kama unakunywa mokola mweneji na prisoner, wale vinywaji laini. Prisoner pembeni, unaburudika, unaangalia elimu kwanza fanya bara lake.
kipi kinachowapa jeuri au kinachokupa jeuri wewe kusema unaweza unatinga ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa kishindo?
Sikio nikwambia kwanza uongozi wa ngazi ya juu, Mama Samia mpaka chini uongozi wa Simba, tupo kitu hichi kitu kimoja. Mechi hii serikali inapata Simba kinga finali, serikali Mama Samia anapata kodi ya 20%. Sasa milioni 200. Kwa lazima angalie jicho lake bega kwa bega na Simba. Mtu asiojua kama anaondoka sababu hajui. Sababu mechi hii ni serikali iko bega kwa bega na Simba. Hii mechi ya kinchi sio ya Simba peke yake, Simba chezi peke yake. Wanatangaza nchi 8 zikafa. Kabakia Simba peke yake. Uganda hakuna, Kenya hayupo, Zambia hayupo. Nchi zote anatamba mnyama.
Lakini nimeona moja ya klipu ya Haji Sunday Manara ambaye ni mwanachama wa Young Africans akisema kuwa yeye hatamani kuona Simba Sports Club ikienda fainali.
Kwa sababu anaogopa maneno ya mitaani, mtawacheka sana, mtawazodoa sana. Hili wewe kwako unaliona?
Salumu, ngoja ukate kauli. Yule sio mwanachama Yanga, ni mwanachama wa Simba Sports Club. Kadi ya Simba karudisha wapi? Kadi ya Simba mimi arudishe. Ili tumtambue. Gwalibu ni Simba. Kadi yake 2018 17 Gwalibu ni Simba mwenzetu, mwana Lunyasi. Yeye ni mwana Simba mwenzetu. Arudishe kadi ya Simba ili tumuelewe.
Lakini huyo huyo Haji Sunday Manara ndo anasema hatamani
Anawang'onga. Yanga ilivyosha makundi wanacheka, walifungwa na Tabora. Kacheka sana. Bibi, midomo. Kafungwa na Azam, Steven Sila. Bibi, mdomo. Pana wang'onga. Wenzenu wako finali. Na alisema Manara, hawa watu wakiungana kwa kitu hichi moja ni ngumu, wakishaamka usimshitue, machi alale. Sasa yeye kawashitua na Simba, wanaamka saizi. Tuko kitu kimoja. Muungano huu Yanga hauna. Yanga zikutoka she. Sisi tunaungana sasa kitu kwanza ngoma, kuanzia serikali mpaka chini. Uongozi wa zamani wote wastaafu wako Zanzibar. Wote wako pamoja na timu.
ubaya ubwela uliofanyika kwa Al Masry mechi ya Benjamin Mkapa ndo anaenda kukutana nao Stellenbosch pale Zanzibar.
Si mjeni Tanzania ni mjeni. Tanzania kaja lini? Tanzania hii kaja lini? Ule South Africa 2008 kapanda daraja. 2008. Mimi nanisha 1930 na ngapi? 35, 36. Nani mkubwa hapo? Mimi namzidi miaka mingapi?
Lakini ukiangalia Stellenbosch, ukiangalia kwanza Zamalek na Simba Sports Club, Zamalek anaonekana mkubwa, lakini Stellenbosch ameweza kumtoa Zamalek katika hatua ya robo finali.
Si matokeo ya mpira.
Na ndo hayo matokeo ya mpira hayawezi kutokea katika hatua ya nusu finali.
Nimekwambia Salumu, Simba mechi ya Jumapili aingia kitoto. Anaingia mkubwa. Anaingia kikubwa kama mtu alivyomboma Al-Masry ya Misri. Al-Masry sio mara kwanza. 17 18 Mariokwi ante kofi kamnaisha kofi kwenye penalty.
Mangia, unajiamini sana, kuna hili la uwanjani au kuna jingine ambalo linakuaminisha zaidi nje ya uwanja?
Nimekwambia Salumu, Simba kwa bora on fire.
Ubora huo wapi? Ndani ya uwanja au nje ya uwanja?
Ndani ya pichi, nje ya uwanja tuko vizuri. Ndani ya pichi na nje ya uwanja Simba wako sawa.
Hilo ndani ya pichi tunajua wachezaji, usajili uliofanya na wachezaji wenu wanapocheza wako vizuri.
Kamati nyingi, kamati umoja, matawi yote tuko kitu kimoja.
Nje ya pichi ni hizo kamati zinafanya nini?
Ulaya zote, mikoa yote, kitu hichi kimoja. Twende finali kama tunasema hii tunakwenda. Hii tunaleta, uelewe.
Mengine mnafanya
Nimekwambia Simba kwa sawa, kwa bora. Tofauti na upande wa pili sisi. Sisi wakubwa shehe, tuko nafasi ya 4, tunatafuta nafasi ya 3.
ukubwa huo, kuna mengine mnafanya nje ya uwanja.
Nimekwambia Simba kwa fair ajue. Timu ya kwanza kuvaa viatu kucheza mchezo wa kimataifa ni Simba Sports Club. Mpe heshima yake. Mpe heshima yake. Mzee Mwinyi anaijua Simba, marehemu mstaafu, mpaka Nyerere. Mawaziri wakuu wote, spika bunge, manaibu wote. Hakuna Yanga hata mmoja. Hamna Yanga, mwenye Yanga aseme hapa. Kwanza mawaziri wakuu wote nchi tangu tupate hizi ineumbwa. Simba Sports Club, spika bunge, manaibu wake mpaka leo. Mpaka tunaongea mpaka leo ni Walunyasi wote. Wako kitu hichi kimoja.
Hiko ndo kinachowafanya kuweza kusema nyinyi mnaenda kumfunga Stellenbosch.
Nilikwambia Simba kwa on fire. Sio UCF. Tunakwenda kwa mama hapana. Sisi watu kamnuku, sisi tuko wengi, tukiingilia huko wenyewe hatuwezi. Sisi hatuwezi. Sisi tuna watu wengi sana. Si kama Jaxi. Oh, sasa maita Uhuru. Uhuru kaita Simba. Jaxi Rupia, Bibi Titi Mamedi, Mzee Mfalme Kawawa marehemu. Simba Club. Wote wale ni Simba Sports Club. Ni Simba wana Lunyasi. Wote wale. Hao ndio wanatafuta uhuru, sio Danga African. Maneno ya uchochoroni. Maneno ya kirofa hayo. Unakosa maneno, unazungumza uongo, unaongopea. Waache uongo.
Wanasema safu ya ushambuliaji ya Stellenbosch iko vizuri ukiangalia kwenye eneo la kiungo mpaka washambuliaji. Lakini ukiangalia kwenye beki za Simba za katikati pale anacheza Abdulrazaki Hamza lakini na Chamou Karaboue. Lakini ukiangalia wanasema wale wachezaji spidi hawana, ni wazito. Je, mnaweza mkakaribia wanaweza wachezaji hawa mabeki hawa wa Simba Sports Club wakakabiliana na wafungaji wa Stellenbosch ambao wanaonekana ni vijana wako vizuri na wana spidi sana?
Wao wanataka spidi gani? Wakamuuze Mabururu. Alitripoli kama anataka spidi gani? Sharabu na nani Hamza. Wanataka spidi gani? Wana spidi ni winga. Kibu Dennis ana Ana kasi, Elie Mpanzu ana kasi. Beki ana kasi kitu gani? Kuna Yusuf Kagoma, mkata umeme. Yusuf Kagoma ndo kazi yake.
Kwa hiyo Elie Mpanzu na Kibu Dennis ndio nawapa jeuri nyinyi.
Si tunakosa switch. Si tunakosa switch ile, tunaye switch tunaye inapatikana na nyuma uani huku. Kuna E, kuna P ile. Hatari ile silabi ile. Hatari weka D ile. E P D. Hawa watu hatari. Alafu ukichukua F, ukichukua F nyingine, ukijumlisha K na M, hatari bana wewe. M na K, M na K, K M au S, S na M unapata nini? Alafu unakuja E P D A F F.
Hizo umechukua namba za wachezaji wako wa Simba Sports Club.
Si mafundi ngoma ngoma Kagoma. Unaona silabi zinaongozana.
Lakini Mangia, umenitajia ushindi wa Simba Sports Club siku ya Jumapili ni goli 3. Mimi nataka kujua goli 3 hizo umezichungulia kwa bibi au ulilala ukaota Simba Sports Club imeshinda goli 3?
Mimi naamini timu yangu, nakwambia. Naamini timu yangu. Mimi nikizungumza kitu na cha ukweli. Sijai kupota kuona mechi ngumu. Naambia watu hapa mechi ni ngumu kweli. Ikiwa hivi napata kweli. Sisi tunakwenda finali.
Kwa mechi hii umeiona ni rahisi, sio ngumu.
Simba anapata hapa kule, Simba kule afungu.
Kule bila bila, hapa 3-0.
Simba anakwenda finali. Kuna kwa wale watazimia wengi sana. Watu wengi watazimia. Watu wengi watazimia Jumapili. Mtu alipopiga salasa bin sifa kwa pressure. Si kama juzi. Hapo kwa Mkapa. Simba haendi nusu finali. Simba haendi nusu. Baka Mpenja. Wanaoteseka wako wapi brother? Kwani uteseke bana? Kwani uteseke? Nani anasema inge Simba inge nusu finali? Wanaoteseka wako wapi brother? Ndo Baka Mpenja maneno yake. Na mnukuu. Na mnukuu Baka Mpenja. Sauti ya radi. Sasa hivi anainua sauti, anainoa kadiri ya Jumapili. Kadiri ya kesho kutwa. Mpira mzuri sana bana wewe. Watu angalie burudani. Bonge la mtoko mkubwa sana. Kafu kwa kule juu kafu. Viongozi nzima kafu angalia mechi ya Simba. Anafanya kitu gani? Na ule mwandishi habari mgana unamjua yule?
Meki Junior.
Anaposti lazima. Sasa timu yake anaipenda. Simba anafanya kitu gani? Simba Elie Mpanzu piga goli la kwanza tu. Dakika 22 tu. Katupia nikile yako kwenye mtandao Instagram.
Kwa hiyo unataka kuniambia siku ya Jumapili dakika 22 tu Elie Mpanzu anatupia goli la kwanza.
Nikwambia hivi, mechi ya Al Masry alivyopata tu Elie Mpanzu niki katupia. Na ile Mohamed Hussein anatoa assist. Kwanza inaanza kwa Elie Mpanzu. Aua akampa Mohamed Hussein, Mohamed Hussein kati ya Jalo. Dese Mkwala sasa. Wa akaposti tena. Scoreboard 2-2.
Mangia, sasa hivi unakumbuka kumbukumbu zote kwa raha uliokuwa nayo.
Si burudani. Wanaoteseka si washakufa. Leo si Jumaa Kuu. Washakufa. Wanaoteseka wako wapi? Si washakufa.
Nani kwani alikuwa anateseka?
Wapo, si timu yako.
Timu gani?
Vyomba mkumbe. Sio wanateseka sasa hivi, wanakaa tu. Viongozi wanunua jezi, wanavaa jezi Al Masry, mara kazi ya chifu, wao kuna Mangungu anunua jezi ya timu pinzani. Sisi tupokee wageni sisi watu wa football. Tangia 93 twafungwa na Bozozo goli 2-2 uwanja huru. Mimi niko uwanjani picha na miaka 25. Yanga anasema uzalendo umetushinda uzalendo. 93 hiyo ndio Yanga mashabiki wa wageni. Yanga anashabiki wa wageni, sio Simba Sports Club. Ndio mwaka sumba yao kuingia bure kushabiki wa wageni Yanga. Ndio maana mshabiki Yanga Simba kucheza kitu fulani, Simba mchawi. Ukiwa mtu amwisi mchawi mtoto, wewe unajua kama mimi unirogi.
Lakini si mara kadhaa mashabiki wa Simba mmekuwa mkisema hivyo vitu. Mnasema nyinyi mnataja waganga. Ukimwangalia shabiki mwenzio wa Simba Sports Club Mandala amekuwa akiweka wazi kabisa lazima mkaloge.
Asa Mandala si mwendazima ajua nini? Mandala mendazima ajua nini Mandala? Kana kula futari. Mimi na akili zangu na kula futari ya bure, sio kama mchana KMC. Wewe futari ya bure unashindwa kununua futari wewe. Una futari ya GSM engineer ili uiseme vizuri.
Sasa kama jirani yako kapika chakula kingi, ya nini wewe uharibu bajeti yako?
Mimi siendi Salumu mimi kuna maisha yangu never. Mimi kitu cha bure sipendi, kibaya.
Kibaya ya nini sasa?
Kitu cha bure wewe unajiweza. Una mikono na mwili, una macho. Mungu akupa uwezo. Ile futari kwa siku nakwambia Mwezi unaisha wa leo, unaisha kesho Kwaresima na mwezi wa mtukufu. Kwa mwaka mara moja ukienda kutoa sadaka, kutoa tima, bongo unapata sababu Mwenyezi Mungu maradufu yake. Kama mtu amemkusha, jamani, muda wa swala hauioni hapa hazina yake, baadaye kwa Mwenyezi Mungu ushajenga hazina mbinguni. Kwa Mungu hauna deni, unamkumbusha huu ni muda wa swala, twende kufanya ibada. Mimi nawakumbusha watu, jamani, muda wa swala. Mimi ni Mkristo, mimi nakuswali sasa hivi. Poa, twende kuna ibada. Ukisahau swala kwa Mungu mimi sina deni baba. Nishakwambia sina deni.
Ukakataa mwenyewe.
Ukatae mwenyewe utacheza mwenyewe. Watu sino herisi ile sadaka, watu wanajiweza. Watu kaita nani Diamond, kama Diamond wanaume kibao wanakuja futari ya watoto kama tulizofuta sisi football hapo Good Hope tunafutulisha chumba 28 hapo Good Hope. Wewe kuja tusiojiweza, walemavu kibao, ndo futari ndo ilivyo. Kwa Mungu unapata thawabu, unajengea hazina. Ndo maana ule Mandala nani? Anajulikana wapi?
Mangia, mimi nikushukuru sana.
Sijamaliza bado bana wewe.
Kuongea tena.
Kwa nini nimaliza jamani Salumu?
Una kipi cha kuzungumza? Spana zimekuwa kali.